Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanzisha mchakato wa kutatua tatizo la MC Creators 16, ni muhimu kufahamu baadhi ya sababu zinazoweza kusababisha kifaa hiki kutoweza kuanzishwa. Sababu hizi zinaweza kujumuisha: kukosa nguvu. Hakikisha kuwa kifaa kimeunganishwa kwenye chanzo cha umeme. Jaribu kutumia kebo tofauti au piga simu kwa mtoa huduma wa umeme ikiwa una mashaka kuhusu umeme. Tatizo la betri. Ikiwa unatumia kompyuta ya mkononi, betri inaweza kuwa na tatizo. Jaribu kuondoa betri, kusafisha terminal zake, kisha uirudishe na uanzishe tena. Tatizo la kifaa. Wakati mwingine, vifaa vya nje kama vile keyboard, mouse au hata monitor vinaweza kuathiri uwezo wa mashine kuanzishwa. Ondoa vifaa vyote vya nje na jaribu tena. Baada ya kuthibitisha sababu hizo, hatua zifuatazo zinaweza kusaidia kutatua tatizo. Hatua za kutatua. Uchunguzi wa bure. Kwanza, ni vyema kufika kwenye kituo cha huduma cha MC au mhandisi aliye na leseni. Wengi wao hutoa huduma ya uchunguzi wa bure. Hii ni hatua muhimu kwani itakusaidia kuelewa tatizo halisi bila gharama yoyote. Kuchukua nyumbani. Ikiwa huna uwezo wa kufika kwenye kituo cha huduma, baadhi ya mtoa huduma hutoa huduma ya kuchukua vifaa nyumbani. Unaweza kuwasiliana nao na kuomba huduma hii. Hii itakuokoa muda na juhudi. Kukarabati. Baada ya kupata ripoti ya uchunguzi, utajua kama ni tatizo dogo au kubwa. Kama ni dogo, gharama za ukarabati zinaweza kuwa kati ya shilingi 5,000 hadi 20,000 kulingana na tatizo. Kumbuka, ni bora kuomba makadirio kabla ya kuendelea na ukarabati. Msaada wa kitaalamu. Ikiwa unajisikia kujaribu kutatua tatizo mwenyewe, hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji. Tafuta video za mwongozo mtandaoni ambazo zinaweza kusaidia. Kwa mfano, unaweza kuangalia jinsi ya kufungua kifaa kwa usahihi na kubadilisha sehemu zinazohitajika. Hatua hizi zinaweza kusaidia kutatua tatizo la MC Creators 16 lako. Hakikisha unafuata kila hatua kwa makini ili kuepuka kuleta madhara zaidi kwenye kifaa chako. Kama tatizo litaendelea, usisite kuwasiliana na mtaalamu wa huduma za kiufundi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.